Habari yako?
Salama kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante.
Na kuja kunyoa? Mm.
Nahisi hii sura sio ngeni machoni mwako.
Ya, ni kweli.
Mara nyingi huwa ni napita tu na kuonaona hapa.
Samahani kwa nitakayo ninayoenda kuyaongea.
Kuwa huru, nipo na kusikiliza.
Kwa kweli nimetokea kukuelewa.
Sasa kumbe unazunguka zunguka hivyo vyote, kumbe kunielewa. Sasa kuna ubaya gani?
Sio kuelewa kwa hivyo unavyomaanisha, mimi namaanisha nakupenda.
Yaani wewe umenipenda mimi?
Nakupenda ndio Saidi.
Labda huenda sijaelewa pia. Umenipenda kwa maana ipi? Ni ndugu, kwa sababu sisi sote wa Tanzania ni ndugu. Kana pia kupendana jambo jema.
Nakupenda kweli, naomba unielewe. Huwezi jua nimepitia mangapi huko, hadi mimi mtoto wa kike kutoka huko kufuata hapa kazini kwako kuja kuelekeza kwamba nakupenda sio rahisi, ila nimeshindwa kuvumilia. Nakupenda, naomba unielewe mwenzio.
Mm. Sawa.
Huwezi jua mangapi niliyopitia huko mpaka mimi mtoto wa kike kutoka huko kuja kueleza.
Shoga yangu.
Karibu.
Asante.
Vipi sasa leo kunitembelea kwangu sio kawaida yako?
Yaani shoga yangu acha. Saidi huyo hapo mtaani kwetu.
Mhm.
Yaani nampenda vibaya mno.
Mhm.
Nimejaribu kumfuata niongee naye, lakini hataki kunielewa hata kidogo, hata ile kunisikia tu hataki. Amenifika hapa shoga yangu, unaona nimekufuata.
Kwa kukataa.
Kanikataa.
Basi shoga yangu na gundo. Kataliwa na mwanaume mtoto wewe nyepe nyepe mweupe hivyo.
Ndio kama unavyoniona hivi.
Haya, tuachane na hayo. Wewe usiwe na shaka. Si umekuja kwa rafiki yako? Tamba na mimi. Hapa cha kufanya hapa na mganga wangu. Yuko vizuri huyo.
Mganga tena?
Asa unashtuka nini na hujui mganga?
Si ushirikina huo tena.
Umeanza na unataka kunitibua. Wewe unataka ushauri? Tuende kwa mganga na mganga wangu yuko vizuri tu. Tena nitakusaidia tatizo lako utakuwa fresh. Akikuona tu mwanaume moyo pa.
Sasa na mambo ya kwa mganga naingia. Mimi nimetoka zangu huko, Mungu wangu nimetoka huko, yeye msaidie kumpata sasa hivi anaanza kuniambia
Habari za kwa mganga tena.
Wewe unaenda uende? Maana mimi ndo ushauri wangu.
Na tu Saidi. Bora tu niende.
Ndio twende tukamtengeneza tukampelimpota hapo mambo yawe bambam.
Maana ishanifika hapa.
Atakukubali mwenye. Kwa hiyo ukipita tu hivi moyo wake pa.
Ila mambo ya kwa mganga tena.
Umeelewa? Ndio hivyo shosti yangu. Hapo tu tuende huko kwa mganga wangu akaeta mbali.
Shoga mambo.
Poa vipi?
Poa mzima. Za siku shoga yangu.
Mzima sijui wewe. Nzuri tu sijui wewe.
Eh, nami niko poa.
Huko unaelekea wapi mbona hai hai?
Eh, niko kuelekea zangu huko Mama Juma.
Wewe nao kwa Mama Juma jamani.
Kama kawaida yangu shoga yangu.
Eh, niambie.
Eh, shoga hivi yule mkae kweli kapatikana kweli?
I say. Unajua yule mwanamke yani amekuwa yanipasua kichwa.
Kama kawaida eh. Kuna jipya tena.
Juzi tu hapa nilikutana na kuna mkaka fulani hivi aliambiwa yani amfuatilie. Ndio nilikutana naye akaniuliza kwamba kama nimemkuta wapi. Mimi nikamwambia mimi sijamuona.
Shoga ni mara kumbe hata wachane naye. Maana sio kwa staili hiyo.
Tuachane nayo shoga yangu, maana isije yakatunani yakatufikisha mbali.
Wewe kiranga kinaponza shoga.
Haya basi, ngoja mimi nielekee hapa hivi.
Ah, shoga na mimi naenda zangu huko kwa Mama Juma.
Aya, aya sawa.
Mganga, hapa nimekuja hapa na rafiki yangu, kuna mambo yanamsibu. Hivyo nimemleta hapo nikajua nina mganga wangu OG ambaye ni wewe utamsaidia. Hivyo akuelezee tu yanamsibu.
Haya dada, unasemaje?
Yaani mganga, nina matatizo. Kuna mkaka huko mtaani kwetu, ninampenda, nampenda vibaya mno. Yaani nimejaribu kumtafuta kuongea naye, lakini hajanielewa. Kwa hiyo nikamfuata rafiki yangu hapo, nikamwambia nisaidie, akasema mimi na mganga wangu huyo kiboko, ukienda pale matatizo yako yote kwisha. Kwa hiyo ndo tukatoka huko tukaja kwako mganga, na imani utanisaidia.
Hilo kweli, Huyo kijana unayempenda jina nani?
Anaitwa Saidi.
Usijali, nitakusaidia. Ila kuna masharti, utayaweza?
Chochote kile mimi nitafanya mganga, ili mradi tu nimpate huyo kijana. Yaani nampenda, nampenda vibaya mno. Mimi chochote nipo tayari, niambie.
Haya, sawa. Sasa hapa mimi namtaka kuku mwekundu uniletee.
Huyo kuku nitamchukua, nitamleta hapa.
Mnaweza mkaenda.
Haya mganga.
Haya mganga.
Tunashukuru kwa hayo, tutafanyia kazi.
Umekaa muda mrefu na mke wa mtu dada. Alafu yule katoroka kwao. Dada, naomba leo mguu wako mguu wangu, twende nyumbani tukamfukuze. Bila hivyo naenda kuambia ndugu zake na kuchoma.
Hivi wewe mtoto mdogo wangu, mbona umri mdogo na mambo makubwa hivyo eh? Wewe umeyajua wapi? Umepata wapi?
Yaani dada, mimi sitaki kuingia matatizoni dada, sitaki kuingia kwenye matatizo. Alafu wewe ni kipenzi changu dadangu, uliobakia ni peke yake, zaidi hamna dadangu mwingine dada.
Najua mdogo wangu, mimi unanipenda dada yako na mimi ndio nilobakia. Lakini sasa mdogo wangu, fikiria. Yule mimi rafiki yangu, unajua akubali kuolewa na mwanaume libaba, haeleweki. Alafu nimwache mtaani alandelande, mimi rafiki yake na chumba.
Sasa sikiliza dada. Dada, inaweza katokea bahati mbaya akafa ku. Hujaona kama umeingia kwenye janga la moto? Eh?
Hata kama.
Ya nini ujiingize kwenye matatizo dadangu?
Ndio mimi nishakwambia mimi rafiki yangu kumwacha siwezi, na najua kunichoma uwezi, ila unaongea kwa hasira. Kunichoma uwezi. Kuna kumfukuza rafiki yangu mimi pia siwezi mdogo wangu. Kama ndio kumfukuza usinijue kwa sababu mimi sio dada yako. Hebu twende.
Dada,
Twende maana nimekwambia inuka twende.
Dadangu mimi sitaki kuingia kwenye majanga Dadangu umebaki peke yako lakini.
Bwana na mdomo, hebu twende huko. Bwana wewe tuondoke.
Yaani dada Kamfukuze.
Mtoto mdogo na mdomo masomo.
Nakwambia kweli kamfukuze.
Hebu huko.
Mimi leo mguu wako mguu Kumfukuza.
Ole wako.
Mimi naenda kama bila hapo mimi naenda kukuchoma.
Yaani Wewe
Nakwambia naenda kukuchoma.
We mtoto wewe.
Ndugu yangu, mbona uko hai? Shida nini wewe?
Bwana, niko kwenye harakati ya kutafuta nikachukua hela yangu ya mahali.
Ile mahali ambayo ulilipa nusu
Ndio ile ile. Ndio inanifanya mimi niko chapu, niko hai hai kila kitu.
Nisikilize. Unajua kuwa nakuheshimu sana.
Ndio.
Hebu nifuate.
Unanichelewesha lakini mimi nataka niondoke.
Nishakwambia unaniheshimu sana na mimi nakuheshimu pia, unajua hilo. Hebu nifuate.
Ah, tuondoke.
Samahani. Mbona uko hai sana? Kulikoni?
Kuna mtu namfuata huku namdai hela zangu.
Unamdai? Okay. Najua unaniheshimu na mimi pia nakuheshimu sana. Naomba unifuate.
Kwa hiyo huku hela yangu utaitoa wewe au inakuwaje? Sawa.
Keti hapo. Oh. Sasa acha nianze na wewe bwana mkubwa.
Ndio.
Umetoa mguu wako nyumbani ili uende ukadai kiasi cha pesa ambacho ulitoa kama mahari. Ikiwa muhusika hayupo, wewe unamtafuta na wao wanamtafuta.
Ndio.
Vizuri. Unadhani hata wao pia wanahisi nini kwa kutokuonekana binti yako?
Sijajua wao wana focus kwamba mimi nimtafute.
Labda nikuulize swali.
Ndio.
Wewe una imani?
Na imani nayo tena kubwa.
Imani ulionayo ni ya kweli au imani ya uongo?
Imani ya kweli.
Ya kweli. Okay. Kama una imani ya kweli, basi unapaswa kuendeleza kuwa na hiyo imani ya kweli mpaka pale huyo binti atakapoonekana, ili kuweza kutengeneza suluhisho lililo imara. Hata wewe ukichukua jukumu la kwenda kudai pesa yako, basi wao wawe na binti yao. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa lakini
Basi hapo tu nilikuwa nataka nijue umenielewa.
Nimekuelewa.
Kama umenielewa, basi baki kwenye imani ya kweli, na hiyo ndiyo imani ya kweli ya kutoka moyoni mwako. Nahamia kwako dada, unamdai mdeni wako kwa muda sasa, si ndio? Eh? Na kama unamdai kwa muda, Unajuaje kama yeye pia labda kipindi hiki yeye hana pesa ya kukulipa wewe, au labda hana moyo wa kukulipa nao, ila pesa hana? Inawezekana ikawa hiyo sababu pia. Wewe pia una imani, baki katika imani ya kweli. Atakapopata kile kitu chako au pesa yako uliyompatia, atakulipa. Imani ya kweli ipo katika moyo, wala sio muonekano. Kwa baki katika imani ya kweli. Bila shaka umenielewa. Nafurahi kwa kunielewa.
Ndio kijana.
Nafurahi dada kwa kunielewa.